Yes, mambo vipi? Nafahamu unajua ile siku ambayo NANDY alimzawadia mume wake zawadi ya gari aina ya Range. Mumewe ni BILLNAS, na ilizua gumzo kwanza mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakimpongeza NANDY kwa kuwa mwanamke wa kwanza kibongobongo kwa wasanii kuweza kumzawadia mume wake ama mpenzi wake gari ya kifahari aina ya Range. Na maswali yalikuwa mengi sana juu ya bei ya hiyo gari, kila mtu akisema lake. Kuna baadhi ya watu walisema hiyo gari thamani yake ni dola za Kimarekani 90,000, kibongobongo kama milioni 80 hivi na ushehe. So sasa mambo yamekuwa mengi sana kuhusu hiyo Range. Wengine itawezekanaje, wengine haiwezekani. Mambo yamekuwa mengi sana. Sasa ukweli uko vipi kuhusu hiyo gari aina ya Range? Ni kweli NANDY alimzawadia mpenzi wake BILLNAS, na ni kweli BILLNAS hiyo gari anayo? Je, ni kweli hilo gari lilinunuliwa na hiyo bei ya milioni 280 ama dola 90,000? Kama unakumbuka kuna video tulikuwekea hapo ya Selemani Kimomwe akielezea namna Range zinavyopatikana. Sasa ukweli wa mambo uko hivi. Inasemekana hiyo Range haikuwa ya NANDY special kumpa BILLNAS. Ni Range ambayo ilikuwa imekodiwa. Sasa kupitia Juma Lokole ameandika kwamba mwenye Range yake anataka hela yake. Sasa hii story imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii leo. Juma Lokole, watu wanamnukuu, labda NANDY alitaka kuipamba siku ya mume wake, lakini ingekuwa NANDY ningelinunua kabisa, lakini ingekuwa NANDY ningelinunua kabisa, sababu NANDY ana hela, ila pamoja na yote NANDY kaposti kicheko. Inawezekana Juma Lokole aliposti habari mwanzoni kabisa and then NANDY akajibu kwa kicheko fulani hivi. Sasa hii inaashiria nini? Ujue hii hapa sasa ni story ambayo inaenda kutengeneza mijadala mikubwa sana. Inawezekanaje NANDY atengeneze story kama hii ya uongo? Kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kwamba NANDY anaweza kweli kutafuta gari kodiwe amkabidhi mpenzi wake. Waona mimi ni kweli. So Juma Lokole yeye amelidhihirisha hilo kwamba NANDY gari lile, mwenye gari anataka gari lake. Kwa hiyo jinsi ambavyo inaonekana na watu wanahisi maybe inawezekana ikawa ni kweli kwamba NANDY hawezi ama hajaweza kumnunulia mpenzi wake hili gari, ilikuwa tu ni kuipamba siku ya mumewe. Kila mtu ana swali lake kichwani anajiuliza. Lakini kutoka kwa Juma Lokole yeye ameweza kuposti hivyo. Na inafahamika bwana Juma Lokole ni mbea wale wambea wa Instagram. So maybe alijaribu kuitafuta hii story akaipata na kudadavua kwa umakini zaidi, and then akapata jibu kwamba jibu liko wapi na ukweli wa mambo uko wapi, kwamba BILLNAS na NANDY hilo gari wanadaiwa, mwenye gari anadai chake. Kwa hiyo ukweli wa mambo mpaka sasa hivi inasemekana hivyo kwamba mwenye gari anadai chake. Sasa najaribu kuangalia kwenye page ya Juma Lokole kitu gani ambacho Juma Lokole ameweza kukipost kuhusu hiyo gari, lakini mpaka hivi sasa sijaona. Na vipi kuhusu NANDY mwenyewe, anasemaje kuhusu hiyo issue ya gari? NANDY mpaka hivi sasa hajafunguka jambo lolote lile kwamba ni kweli ama sio kweli, sababu maswali yamekuwa mengi sana. So mwenye jawabu halisi ni NANDY. Je, ni kweli gari hawajamaliza? Lakini sio kitu cha kawaida, unajua, sio kitu cha ajabu sana I mean, kwamba msanii kulipa maybe gari nusu, nyingine akaja kumalizia. Vyote huwa vinawezekana kwenye maisha, kwa sababu hata makampuni ya magari pia huwa yana post na kusupport kwamba mtu anaweza akaingia ubia na kampuni, yani kivyovyote vile maybe anaweza akaingia katika kumiliki gari kwa kulipa asilimia kadhaa. Anaweza akaanza kwa asilimia labda 40 and then asilimia 60 akazimalizia pale ambapo yeye atakapokuwa tayari kuzimalizia ama atakapokuwa amepata muda wa kuzimalizia hizo asilimia ambazo zimebakia. Huo ndo kweli huwaga uko hivyo kwenye makampuni haya ya magari. Sasa so kitu rahisi hivyo kwamba msanii kama NANDY maybe kushindwa kuinunua hii gari ama kuilipia hii gari. Hapana, anaweza vizuri sana. Sasa tuangalie kupitia page ya BILLNAS. Yeye BILLNAS hajasema lolote pia, Hajaweza kupost jambo lolote lile kuhusu gari aina ya Range ambayo amekabidhiwa na mkewe. Mara mwisho post ambayo ameweza kuipost BILLNAS ni siku 4 zilizopita, akaandika pale upendo, muungano. So unaweza kuona ni kwa namna gani jambo hili bado halijawa ile official kwamba kweli NANDY anawezekana akawa anadaiwa ama hajamalizia deni na hilo gari, kwa sababu ukiangalia hiyo gari yani unaweza kusema sio 0 kilometer. So kama sio 0 kilometer, bei yake it is very affordable kwa watu wenye uwezo. Ni gari ambayo inakuwa affordable, yani watu wanaweza kuimiliki, unajua inaweza kumilikiwa. So ni hivyo sasa kuhusu NANDY. Na hebu niambie wewe umewaza kumpa nini mpenzi wako zawadi? Ehe, niambie, kwa sababu watu wanatoa zawadi za marange, za maradi alimweka mumewe katika mabillboard. So wewe unawaza nini kumpa zawadi mpenzi wako ya thamani kuhusu wewe? Lakini BILLNAS yeye alishia kumpa mpenzi wake, mama mtoto wake NANDY, zawadi ya mkufu wa dhahabu. Sio mkufu mmoja by the way, ilikuwa ni mikufu mingi. Aliweza kumkabidhi baby mama wake mkufu hiyo, kisha wakawa na enjoy. Lakini alichokifanya NANDY kwenye siku ya birthday ya BILLNAS amefanya kwa ukubwa zaidi, yani kwamba amemuonesha BILLNAS jinsi gani ambavyo yeye huwa anamjali BILLNAS, anamcare BILLNAS, jinsi gani ambavyo BILLNAS ana umuhimu kwenye maisha ya NANDY. So rahisi mwanamke kukupa vitu, na watu wengi wameweza kutoa utani, inawezekanaje mpare na nini akatoa hivyo, wapare sisi wabaili. So yo ni utani tu, tunafahamu kibongobongo hatuna ukabila by the way, ni utani tu fulani. So watu wengi wamejaribu kutania tania hiyo issue na nini, inawezekanaje, utani utani, mambo mengi. So niambie hapo chini kwenye comment, wewe unaonaje kwamba je, wewe binafsi, wewe mwenyewe binafsi unaweza kumpa zawadi gani mpenzi wako? Unaweza kumpa gari? Na je, ushawahi kukopa pesa ama kukopa kitu ili umnunulie mpenzi wako zawadi? Niambie hapo chini kwenye comment kama wewe ulishawahi kufanya hivyo, kukopa sehemu ama kufanya jambo lolote lile ili mradi umpe mpenzi wako zawadi. Niambie hapo chini, nifungukie hapo chini. Kitu gani ambacho ushawahi kufanya kikubwa kwa mpenzi wako ambacho kila ukikaa ukifikiria unasema hapa mimi nilitoa kwa mpenzi wangu, hii ilikuwa real love kwake juu yangu mimi. So niambie hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kucomment na nini. Mimi ni Kasamalu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hakikisha kabisa una subscribe, lakini pia unakuwa wa kwanza kulike na kushare, kwa sababu vitu viko vingi sana, kuna taarifa nyingi sana muhimu ambazo wewe kama msikilizaji wetu na mtazamaji wetu unahitaji kuzipata na kuzisikia kwa wakati ambao ni mwafaka kabisa. So niangushie hapo chini kwenye comment, lakini usisahau pia ikifika siku ya zawadi kwa mumeo ama mkeo, maybe kwenye siku yake ya kuzaliwa, usisahau basi kumpa zawadi ambayo yeye anaipenda, au sio?